Nilijua after siku ya kwanza.
Hapana, lazima. Hauwezi piga bibi nikiwa hapa.
Hapana.
Hauwezi piga bibi nikiwa hapa.
Nitamchapa. Ama mnajuana eh?
Mzee hujatahiri.
Mnajuana eh?
Tunajulia tumemjua na wewe.
Mnajuana?
Eh?
Haujatahiri.
Hapana.
Mzee huyu anaenda hosi leo.
Mimi sitaki kujua. Mimi.
Mpeleke. Eh.
Mimi.
Hata ungeita ule cameraman wako akusaidie.
Mimi. Mimi unaenda hosi leo. Mzee.
Akusaidie umpeleke.
Na mbona hujaiongea?
Eh?
Eh? So hao watu ulipagiwa?
Atakangi. Toka uende. Hebu tuende.
Hapana.
Ngoja.
Unaenda leo.
My good people, wacha niwaambie niko baya kwa sababu nimepiga simu na namshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia uwezo tu you my guys wenye huwa mnanisupport. Sasa hii na feel tu niko at least niko safe kwa sababu tukisikia kuna mtu anagonga gonga mlango na anagonga na fujo sana. Ya, anagonga na fujo sana lakini nikaambia director wacha kwanza tufanye introduction, set camera ndio in case kukuwe na issue mafans wakuwe washaona. Siku hizi kukaribisha watu kwa studio kimchezo, naweza sikia kisu, naweza sikia lazima ukuwe umechunga sana. Nataka tumkaribishe ni yule mzee ambaye hajafanyiwa nini. Director, ukuwe macho. Kwambiaga wewe ni macho yangu. Na nakuambianga usiwahi cut video. That's our rule and regulation. In case nifanyiwe kitu baya, my people will be there supporting me wakijua nilifanyiwa kwa nini.
Yes.
Halos.
Kwaje?
Niko poa.
Ile kitu nataka kukuonya, sitaki hiyo video ipatikane kwa kwa TV.
Okay. Umepiga simu hujafanya makosa.
Eh?
Can you have a seat, my friend?
Lakini sasa nikuulize, sasa hata nikikaa chini.
Acha nikuweke hii, usilete fujo sana bana. Niambie, keti chini tuongee kama watu wazima tu.
Nikuulize. Kabla sijaketi chini, shida yako ni nini?
Mimi sina shida mzee. Hakuna pahali nimekosea.
Mbona unataka kushoot video?
Sijashoot.
We shoot.
Imagine hata ile video ilideletika.
Eh?
Aya, ilideletika. Si director tulidelete video.
Iliisha?
Tulidelete hata sikuweka.
Na nikipata hiyo maneno bado iko?
Utapata na nani mzee? Si ukae chini tuongee kwa sababu unajua hata nilikuwa nakuhitaji. Niliona hiyo kitu kuliko kuimulika pale si vizuri.
Si vizuri. Tulikuwa tumefanya aje?
Ndio nataka ukuje tuongee mzee, kwa sababu si wewe umepiga simu ukaniambia unanihitaji.
Sasa
By the way hata mimi nilikuwa nakuhitaji.
si nimepata video ikiwa on.
Sijaweka video.
Si mimi naona ikiwa on.
Si nimekwambia ilideletika. Kwani umeangalia na wapi?
Eh?
Ehe.
Si nimeangalia kwa nini kwa simu yangu nikaona ya screen nikaona hiyo mambo bado inaendelea. Mbona uliniweka huko?
Hapana mzee, kaa hapo kwanza nikupee tu maji ya kunywa.
Eh?
Kaa hapo nikupee tu maji ya kunywa mzee.
Nikae kwanza na mimi najua mambo inaendelea.
Leta nikupee tu maji ya kunywa. Kalia chini hapo.
Unataka fujo?
Sasa mzee, fujo imekujia wapi?
Sasa unataka fujo?
Acha nikupee tu maji ya kunywa. Keti chini, keti chini mzee.
Unibembeleze na venye najua venye hiyo boma ni yangu.
Kunywa tu maji ya kunywa, unajua mzee ni mzee, anafaa anaangaliwa vizuri sana. Mzee?
Wewe. Oh.
Kwani mzee ni nini?
Sikuwa najua venye ulikuwa unataka kufanya.
Sasa unanimwagia maji kwa nini sasa?
Yeah? Mbona wewe unafanya hivyo? Unataka kunianika kwa barabara kwa ulimwengu mzima?
Si nimekwambia ni delete video, kwani unataka kusikia na nini hata wewe?
Si mimi niliangalia kwa simu.
Ah, wacha mambo zako, unataka kuharibu.
Eh? Ah, wewe wacha wewe.
Sasa unanimwagia maji nini huku?
Sasa nikuulize, juu mimi ni mzee na wewe ni kijana, sasa so uharibu boma yangu.
Sasa juu umemwagia stima maji na kukiripuka huku utasema nini?
Eh. Sasa nikuulize, sasa uniweke kwa ulimwengu niwe naonekana kwa ulimwengu mzima.
Wacha kufanya tabia zenye hazifai mzee.
Eh? Wewe, unajua tutakosana.
Unataka kunipiga? You want to fight me?
Hata hapana, mimi hata siwezi chapa, mimi siwezi chapa wewe.
Nimefunga hapo nipige.
He, shida yako ni nini?
Nimefunga hapo nipige.
Ama unataka kunitobea bibi? Si uniambie ukweli. Ngoja.
Ngoja, tulia. Nataka kama ni kunipiga unipige.
Unataka kunitobea bibi. Wewe niambie ama nikupee bibi ukae naye.
Si unataka kunipiga? Si unataka kunipiga mzee?
Nakuuliza si ama nikupee bibi ukae naye.
Umekuja tutafute solution, unaleta kiburi hapa.
Ngoja. Mimi nikupee bibi mimi nakuuliza.
Na unajua umekosea ama hujakosea?
Wewe unajua umri yangu si kama yako. Unajua huyu mtu ni kama huyu bibi ni kama si ni kama ya mama yako. Mbona unataka kunikosea? Unataka tupigane ndio ufanye nini? Huyu ni kama ama oh, okay, nimeelewa. Oh, okay, kuna kitu nimeelewa. So vijana siku hizi unachukua sugar mami.
Hapo ndio umeanza kuingia.
Mzee, nakuuliza aje, unasema nini?
Mara mimi nakuuliza wewe nakuuliza vijana siku hizi nasikia.
What are you saying?
Sikia vijana siku hizi nasikia ati mnachukua wale mama wazee wako na do. Sasa unataka kujipigania na pesa yangu? Juu huyu bibi anakuambia mimi niko na pesa. Mimi nakuuliza swali.
Mzee, unajua saa hii unafaa kuwa umeenda hosi.
Okay, upigania na eh?
Unajua unafaa
Niende kwa si juu ya nini?
Haujui?
Hmm? Zile pesa zangu ama ni zako? Zile pesa zangu ama ni zako? Zile pesa zangu ndio unataka kunipeleka kwa si nazo ama shida ni nini? Huwezi nipembeleza wakati ati mimi unakuja unaniambia si 1 2 hapa, hiyo siwezi kubali. Siku moja unasoma ni Mkamba we. Kipi ndio? Utajua mimi ni Mkamba wewe, unijui wewe. Wewe hivyo unaenda tembea tu. Tembea tu. Ni mimi nakwambia ukweli.
Sasa nikuulize, unaniuliza nini?
Unajua shida yako.
Let us talk the reality. Ni kitu tulikubaliana, ukaitikia niongee na nyinyi, tukaangalia simu, unaniuliza nini?
Ah, tulikumbia. Oh, okay. Simu yangu kuna pale ulipata simu yangu iko na message.
What's my your problem mzee? Sikupata, lakini sasa unaniblame badala hata ublame your wife.
Tulikubaliana aje? Hebu kwanza niambie. Hapo kuna pale kuna shida hapo kidogo. Hebu niambie tulikubaliana na wewe aje? Kuna kitu nataka kusikiza. Naona hapa kuna maneno. Hapana. Huyu jamaa asinguze hii mlango kwanza. Hebu rudi pande ile.
Oh, unataka kunitoa kwa studio yangu mzee?
Kaa huko. Kaa huko. Unajua inaweza tokea. Mimi nataka kujua mambo yote. Okay, niambie.
Okay, unataka aje mzee? Hebu nifungue, hebu toka, hebu toka.
Unajua mimi nataka kujua ukweli. Ngoja hapana.
Kama hatuwezi tukaelewana, toka uende.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Toka uende. Ni nini wewe?
Mimi niende.
Si ndio?
Niende wapi? Niende wapi?
Kwani mzee ni nini bana?
Wewe unaniambia niende wapi?
What is your problem?
Hii ndio wale watu mnaona na masuga mami huku mtaani.
Wewe unaona sugar mami lakini huo ni makosa yako.
Si unaona nataka kutumia pesa yangu? Ati unaona mtu anakudanganya na anadanganya na pesa yangu? Au kama mtu anakudanganya mimi sijasaidiwa na yeye, ngoja kwanza. Mwanao kucheza na pesa yangu? Okay basi. Enda wachukue. Ulikuwa unataka kuchukua. Ngoja kwanza. Utaenda aje?
Okay, mzee, umekuja kuleta vita ama umekuja aje?
Kaa kwenye ulikuwa umekaa uniambie venye ulikuwa unataka kusema. Niambie kwanza.
Mzee, what's your name?
My name is Albanas Mulai Kadhumbi Katula.
Kirago ni mtoto wako?
Wala mbaya. Mimi ndio nizalisha Mkikuyu. Kwani siku hizi Wakikuyu siku hizi hawazai, mnakuja kutubugurumana huko. Mimi niliwasaidia nikachukua mtoto wenu mmoja nisaidie. Ulikuwa unataka kuniambia aje? Si nichukua mtoto mmoja wenu wa Kikuyu siku hizi hawako. Mimi nikasema wacha nisaidie. Hata bado mimi napeleka mahali. Yes, ulizo swali lingine. Nitakujibu. Mimi niko na maswali.
Mlipatana na yeye lini?
Mimi almost miezi 2. Na huyu mtoto nitamsaidia hata nyinyi muone wivu. Hata karibu kwao niongezee mtoto mwingine bado.
So mzee, tuseme ukweli, sitadanganya nikisema ya kwamba vyenye tulipata kwa simu ni ukweli.
Simu yangu ama ya bibi?
Sio yako, sio yako, ni ya bibi.
Oh, ya bibi. Oh. Kwa kina bibi?
Okay, mzee, nataka nikuulize.
Okay.
Ushaikuwa na bibi?
Mimi
Mkakosana? Ni nini ili happen mkakosana na yeye?
Nilikuwa nimeoa Mkamba, nilikuwa nimeoa Mkamba.
Ni nini ili happen mkakosana?
Ile kitu ili happen, huwezi kuja unidanganya mimi nikuje nikae na wewe miezi 2 kwa nyumba ama miezi 3 ama karibu 6 months. Na wewe ulikuwa umeolewa na harusi na wewe uniambii. So mimi nilikuwa kujua wewe ulikuwa umeoleka after nimezaa na wewe. So ndio maana nilimtupa. So huyo hakuwa bibi yangu. So organs, so wanawake wanakuwa very secret. Hiyo inakuwa yani wanawake wanakuwa yani wana keep secret. Ya kwamba unaweza na mwanamke miaka ngapi? Miaka 2 na akwambii fenye yeye mwenyewe alikuanga. Mimi unajua for nilikuwa naenda hadi kwao na mama yake na mama yake na mama yake Yaani nikitoka huku nikienda kwao, mama yao hawakuwa wanaambia ati huyu, hawakuwa wanaambia huyu, wananiambia ati huyu mtu alikuwa ameoleka na alikuwa ameoleka na harusi. So kwa ile bahati mbaya yule bwana mwenye alikuwa amemuoa akapata accident. Wakati alikufa, hiyo wakati sasa ndio nilikuja kujua huyu mtu alikuwa ameoleka after wazazi wenye kwenye alikuwa ameoleka after kumtafuta ndio akasike mumewe. So mimi nikakuja kujua wanawake ni Delila. So nikajua unaweza kaa na mwanamke kwa nyumba, lakini ujue hao wanawake hawakuangi poa, hawakuangi sawa.
Okay. So tuseme
Hiyo ndio maana huyu mwanamke nilimwacha, nikamwacha forever. So after mazishi mimi hata sikubishana, alichukuliwa na watu wao after mzee akufe na akapelekwa nyumbani apart from mzee wake, juu mzee wake ameaga juu ya accident ya barabara. So mimi nikawacha hii nikasema hii maneno baada ya kufuata hii mambo mingi, wacha hiyo kitu remain hivyo. Ndio maana nilichukua huyu mwanamke sasa saa hii mwenye niko naye saa hii. Na sioni kama nitamwacha kwa haraka.
Okay, mzee, nataka nikuulize swali moja.
Yes. Niulize.
Umesema umetoka Ukambani.
Mimi nimetoka Ukambani.
Can you give me five stages of life in Ukambani?
Five stages. Is that is in
Kuna vitu nasikianga, kuna kuzaliwa, kuna stage fulani, kwa sababu nataka unieleze mtoto.
first. Stages nataka kujua, mimi nataka kukuelewa kabisa.
Okay, nauliza aje?
Stages ni kutoka mtoto azaliwe apande pande, eh?
Sasa tunajaribu kusema hivi, pale mtoto akizaliwa, nataka mtoto wa kijana, nataka unipe life ya mtoto wa kijana.
Okay, like, okay, life ya mtoto kijana akizaliwa tangu zamani ya kijana, for example, saa hii mtoto amezaliwa kama saa hii unaweza pata mtoto amezaliwa na ile siku mtoto amezaliwa ile jina ameitwa, mtoto anaweza kataa hiyo jina, kukataa hiyo jina, huyu mtoto aongei, mtoto angonjeke.
Mtoto wa kijana akizaliwa inakuangaje? True.
Aya, yule mtoto ashangojeka, ila susu yake ama kama kuna mama kama mama yangu for example akuwe hapo, akuwe aseme huyu mtoto anafaa kuitwa jina fulani. Huyu mtoto akiitwa hiyo jina, hata kama alikuwa mgonjeka
Tapona.
atapona. Sasa kutoka hapo ni kuona sasa aanze kukua.
Kukua.
Hiyo ndio stage ya kwanza.
Okay.
Ya pili sasa. Hiyo ndio inakuanga, lakini haikuangi, si lazima, si kila watoto. Juu siku hizi hata siku hizi hadi Ukambani kuna Ukristo. Siku hizi imeingia. Si lazima ati uite mtoto jina ya mtu ambaye aliaga wala mwenye ako hai ndio akumbali hiyo maneno. So siku hizi hata tunaita hata mapastors wanakuja hiyo mambo wanamaliza.
Anamaliza.
So nataka swali ya pili.
Okay. Nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Okay.
Mtoto amezaliwa, ameitwa Francis Munene ama Mueni. Kutoka hapo anaenda shule anasoma.
Ana?
Si anaenda shule anasoma.
Eh.
Nataka niangalie kama religion yenu kama ni yetu. Ameenda shule amesoma na amefika kidato cha nane pale, ndio aende secondary school.
Nakuelewa.
Kunaendangaje?
For example kama saa hizi okay. Then for example unajua shida, unaona mtoto akianza from hapa chini, hii game ya chini ukishamaliza hii ya kuzaliwa na wazazi wala nini, kutoka hapo mimi unaona kama kuna kuanga na mambo zingine kutoka hapo kwenda hadi juu. Juu unaona mtoto akishazaliwa, ukikosa kumuita ile jina yenye ambaye anafaa, ana jina ama
Tunaongea mtoto ya kijana pale.
Mtoto wa kijana. Mimi naongea kijumla. Mtoto wa kijana na mtoto wa kike. So au mimi naongea in jumla. Ukose kumuita ile jina ambayo inafaa. So tuseme for example, wacha nirudi pale nyuma kidogo. Ile boma ilikuwa na kimila.
Na ile kimila yenye iko bado hata wa leo haijakuisha. So ujue ile kimila kama hiyo kimila bado kama iko hiyo ile madhabahu, kama hakuna pasta alikuja kuifunja, ujue bado ile kimila bado iko. Na ukikuja upata mtoto, so wewe ni my brother, umepata mtoto hivi na hivi na hivi na hivi. So ujue kama ule mtoto kama alikuwa aitwa jina na karufu ikuje uite baba yako amwae karufu chini hivyo.
Okay. Nimekuelewa. Nauliza mtoto wakati amefika kidato cha nane pale ndio aende secondary school pale hivyo, si ndio? Kijana kuanga na tahiri.
Wanga ntaini. Hata kabla hawajafika class 5
So light of passage kwa Ukambani ina happen.
Wanga ina happen.
Kuliendaje wewe ukaomit?
Mimi mwenyewe fenye kulienda, nilipata grandfather yangu, hata yeye mwenyewe alikuwa hivyo. So mimi nilikuwa nafuata kimila penye our grandfather penye alikuwa anafanya.
Kimya. Lakini kulingana na sasa na kisasa, do you know it is a must ukuwe circumcised?
It's a must, lakini sasa itategemea na bibi mwenye niko naye saa hii.
So we hauna shida tukikupeleka pale hospitali?
Bibi haikubali ni sawa, mimi sina mambo.
Hapana, unajua tuliangalia kwa message tukapata ya kwamba bibi alikuwa anataka kukupangia jama. So mimi nikisema nitatoa pesa uende ukatahiri, uko sawa?
Mimi niko sawa, lakini ya kwamba nafaa kuwa nauliza swali. How comes? Tulikaa na yeye huyo bibi, tukakaa na yeye tukapata mtoto anaitwa Baba Kiragu. Kwani wakati tulipata Baba Kiragu sasa hivi anafikiria ati mimi na ati
Hapana, unajua hufai kutuconfuse kwa sababu uko na I think Kirau alikuja na yeye mtoto. Kwa sababu si umesema ako na miezi 2 tangu muoe.
Oh, okay. Oh, okay.
Ama si alikuja na mtoto?
Alikuja na mtoi.
Na mbona unasema mlipata mtoto na yeye?
Na tangu hizo maziku zote tukaa na yeye, mbona siku ya kwanza ama ya pili au kukubali kwenda? Sasa hivi anataka kwenda juu mimi siyatairi.
Sasa ndio nasema kwanza tufike hospitali uende ukatahiriwe.
Mimi nauliza mbona yeye mwenyewe hakwenda kwa polisi ndio aeleze hii mambo?
Mzee, iko hivyo. Lazima tuende kwanza.
Ama ulikuwa umetumwa? Ama ngoja, ama ulikuwa umetumwa?
Lazima tuende hospitali kwanza ukatahiriwe.
Nikuulize wewe kwanza ulikuwa umetumwa?
Mimi sijatumwa, lakini that is the fact. Ndio tuweze kuongea maneno kama watu wazima. I think the best thing ni kwanza tuende hospitali.
Na mimi na nikitaka kukaa maisha yangu, ninataka kukaa, mtanipeleka wapi? Unajua mimi niko na pesa, hata mimi mnaweza niweka ndani, alafu kuna sheria. Kuna sheria. So after ufanye chochote unafaa hata upitie kwa serikali alafu upate barua. So hamwezi fanya kitu kienyeji. Je, mningepeleka pale ni bridge na nikufe? Mnaweza fanya
So unaogopa kubleed?
na nikibreed nikufe. So hasara ni kwa nani? So kitu ya kwanza si hapo tufanye aje? Hapo kwanza hapo tuangalie. Your details sikatai.
Okay, let us go back to report this case to the police station. Uende uambie hujatahiri, ndio kutoka hapo tuende hospitali. Siku hizi si kama bereni, haupelekwi zile za kitambo.
Na niulize ni kesho ama ni saa hii?
Sahi.
Saa hii. Police station iko wapi?
Tuende, nitakuonyesha.
Na nikisema siwezi enda.
Tuende.
Na nikisema siwezi enda. Unajua kuna sheria. Kuna sheria unafaa kuwa unafuata. Unajua hata siku hizi kushika mtu hivi uoshe. Uoshe hata kama ako na chafu na huyu mtu aogangi mwili yake. Siku hizi kuna sheria. Unaweza huyu mtu wakati umemshika hivi umeenda umemuosha. Huyu je, huyu mtu akikufa? Hasara ni kwa nani? So ni wenye So what can we do? Hebu kwanza niambie venye tunaweza fanya.
Mimi naona tutumie the right.
Mimi sina shida.
So tutoke tuende.
Lakini niulize, au kama si huyu bibi yangu anaweza kuwa ananichukia? Unajua wewe unijui. Bibi yangu ndio ananijua au kama si. Au kama si.
Ana feel uncomfortable.
Uncomfortable. Okay. Ana feel uncomfortable yake, lakini ananipenda. Si ananipenda? So what kwani tunafaa kufanya aje?
I think
So ile hasara mimi nitaenda, yeye agharamia. Ama itakuwa aje? Ama utagharamia? Kwa si huwezi enda hiyo ni huwezi nini enda kwa hospitali utibiwe na ukose kutoa pesa. Mimi sina shida yoyote.
so twende.
Hapana. Simu hili si ni yangu. Mimi siendi hapa, hakuna pahali naweza enda. Si mimi niko sawa?
Umekataa?
Hapana.
Mzee lazima utoke uende.
Mimi siendi.
Director, shika.
Wewe.
Ni nini?
Simu hili si ni yangu. Hawa. Hawa unacheka mimi nakasirika. Wewe unacheka nini?
Nani anacheka? Mimi nacheka.
Ah, wewe acha wewe.
Hakuna kitu kama hiyo. Director, huyu mzee sasa leo hahappy huku. Au happy, lazima upelekwe hospitali.
Msinikosee.
Okay, unataka aje mzee?
Si mambo pole pole. Hebu kwanza, hebu kwanza weka maji pahali. Hebu ukae hapa nikuambie venye utafanya. Wacha nikwambie, kuna unajua hata ngoja, hata zamani kulikuwa na ngoja kwanza. Hebu weka maji kwa ile glasi, ngoja, ngoja.
Mzee, wacha mchezo, umesikia?
Si wacha nikuonyeshe venye watu wanafanyanga.
Wacha mchezo.
Ngoja kwanza nikuonyeshe. Watu wanafanyanga hivi, ngoja kwanza nikuonyeshe. Hebu weka ile ka glasi kako pale, weka maji kidogo nikuonyeshe. Ile ka maji. Ka glasi hapa, kale kako pale.
Maji unataka ya nini? Hebu huyu mtu anafaa apelekwe.
Si nikuonyeshe venye mtu anafanyanga. Ngoja, si kale ka
Call police bro. Mzee lazima.
sikatai, lakini wacha nikuambie kuna vitu usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye.
Wachana maji. Lazima tuende hospitali sana. Twende.
Hapana, ile kakombe, kikombe, ile kikombe, aka.
Mzee, nauliza aje? Hata kufanya tabia mbovu.
Kakikombe. Niwekee tumaji, tumaji, tumaji.
Mzee ya nini? Unawekewa nini?
Wewe. Unajua mimi nitakimbia na nitaenda. Unajua, wacha nikwambie, wacha.
Hebu leta mic zangu.
Ngoja, tulia. Tulia, tulia kwanza nikwambie. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Unaona? Kitu ya kwanza, mambo yetu ya zamani, hata ukienda kutahiriwa, kuna maji wanga, ngoja, kuna maji wanga mtu anamwaga kwanza kidogo chini, kidogo chini alafu ndio mtu apeleke.
Kai. Hebu ficha hiyo maji, director.
Tumaji kidogo, wewe utamwaga, sio mimi.
We have electronics things huko.
Tumaji kidogo chini.
Hebu toka uende basi. Mzee, lakini nakwambia mzee, lazima uende hosi.
Usinichape. Tumaji kidogo kwanza. Upe wale wazee wa zamani. Wale wa zamani, wazee walikuwa wa zamani, kwanza wapee kidogo ndio twende. Tumaji kidogo chini.
Hebu enda nyumbani. Huyu mtu apelekwe police station.
Mimi siendi. Wewe, kwani huku ni kwako? Hapana. Mimi nitaenda. Mimi naenda.